Naam, ni time ya mastori ya town.
Yes, umesikia mastori ya Tao bwana, mpaka saa 1 jahazini hapa. Ehe.
Una mmiliki mmoja wa shamba bwana. Da. Hapana bwana. Kabebwa na polisi baada ya kukutwa na hatia ya kufanyaje?
Mhm.
Kumkamata mwizi. Yaani bwana mtu kaja kuiba nazi shambani kwake.
Ndio, yani anapanda mnazi mm.
Ewa, akamshtukia, akamkimbiza kimya kimya bila kupiga kelele. Mwizi, mwizi, mwizi akaona, mbona huyu apigi kelele huyu?
Mm.
Hapo na mbio yuko fiti.
Nduki hapa na hapa eh.
Apigi kelele kimya kimya, akamkamata.
Mm. Mm.
Akaambia sasa bwana wewe inabidi nikupeleke kwenye mikono ya sheria, naanzia kwa mwenyekiti.
Mm. Mm.
Unaona bwana eh?
Mhm.
Ehe. Kwa hiyo kuanzia shambani kwake mpaka kwa mwenyekiti pale anamtembezea kichapo tu. Bakora za kutosha, vibao, ngumi na kadhalika wa kadhalika, mpaka anamfikisha pale kwa mwenyekiti. Mwizi alipofika bana pale kwa mwenyekiti, kwanza yuko hoi.
Oi. Maskini eh.
Akamwomba mwenyekiti, bwana mwenyekiti, hebu naomba kwanza kibusati, si unajua kibusati eh?
Mm. Mhm.
Ule kimkeka kidogo
Kimkeka kile.
Mm.
kile.
Mm.
Nijipumzishe kwanza kabla tujaanza majadiliano, imekuwaje swala la mimi kuiba na huyu bwana kuni kaomba mkeka.
Mwizi huyo sasa.
Kwanza
Akapewa mkeka akajilaza. Hajaamka kafa.
maana kupigwa mpaka uombe mkeka upumzika. Maana kupigwa anayetakiwa kupumzika labda yule anayepiga, kwa sababu anatumia pumzi nini wewe, kwa hiyo unaomba nipumzike, lakini wewe kama
Ni yule anayekupiga.
Ai kiongo.
unaipiga unaomba kupumzika, ina maana kwanza umekimbizwa
Ni shai. Hii imetokea Manza Bay kwa kina Kasimu Mganga Tanga
kweli kwa kina Kasimu kule.
Tanga.
kule. Tuwasikie mashuhuda.
Katika maeneo ya tukio tulimkuta yule bwana mwizi wa nazi, hali yake sio nzuri, kiuno chake kimeumizwa, hawezi kukaa, na yule bwana ndio amefanya hivyo mwenye minazi, na akadai kwamba twende ofisi ya kijiji ili apate karatasi ampeleke Duga Maforoni. Tukamwambia ni sawa, kuliko kuchukua sheria mikononi itakuwa ukutenda haki. Tumetoka hapo tumeelekea ofisi ya kijiji. Ofisi ya kijiji tukaanza kuchukuliwa maelezo na mwenyekiti, na akiwepo katika huo msafara mwenyekiti, maana alikuwepo toka hapo Minazini kwenye hilo tukio. Ikawa haitoshelezi tusubiri mtendaji afike, maana ni ofisi ya mtendaji, na yeye akiwepo watashirikiana kulifanya hilo swala la karatasi ili apeleke mhalifu wake Duga. Kushangaza, wakati tunaendelea na mazungumzo, mhalifu alilalamika sana kwenye kiuno chake kwamba ameumizwa, na tukashindwa kuelewa sisi ameumizwa sehemu gani, kwa sababu alikuwa hatoki damu mwilini na alikuwa akionyesha mzima, lakini alikuwa hawezi kukaa.
Ndio.
Baada ya muda tukiendelea na mazungumzo na viongozi wa serikali ya kijiji, hafla tulimuona mwenzetu akitapatapa pale chini.
Hey. Oh.
Mtendaji akanambia muite hapa karibu ili na yeye tuchukue maelezo. Mpaka nafika pale na muangalia yule bwana alikuwa ameshakata roho. Kwa hiyo hatukuweza chochote tena, tukashikwa na mshangao. Mtendaji ndio akachukua jukumu la kupigia askari polisi, wakaja na yule bwana akakamatwa mwenye shamba, tiwa pingu kwenye gari ndogo. Maiti ikachukuliwa ikapelekwa hospitali ya Kiwegu kwa ajili ya vipimo.
Hospitali.
Naona jinsi ambavyo ni vibaya sana kuchukua sheria mkononi. Wewe uliibiwa sasa hivi, sasa askari ndio wamekuja kabla hujawafikia, wakakutia pingu kwanza wewe, afu ndo akakupeleka sasa na kule utoki brother sasa hivi.
Sana utoki.
Utoki sasa hivi.
Kwanza no,
Najiuliza tu kamfanya nini mpaka umia kiuno huyu.
hapo alafu na kwa ajili ya mambo ya utafiti inabidi wamfinye kidogo mpaka aseme alichofanya.
Alafu atoki damu.
Ya, kwa sababu kwanza shambani ni porini, watu hawaoni. Umemfanya nini mwenzio mpaka kaumia kiuno? Kuna kitu umemfanya huyu.
Hapo ndo anapambania hapo.
Umeona bwana eh?
Kwa
Spana nini amechukuliwa
Hapo
hiyo ina maana maelezo hawajachukua maelezo kwa yule bwana.
kwa yule bwana hajachukuliwa maelezo. Kwa hawezi kujua kamfanya nini.
kwa mwizi.
Lakini yule mwizi angekuwa hajakufa angesema huyu bwana huyu kuna kitu kanifanya huku mgongoni kwa nyuma, huku angalia huku uzoefu wa nyuma yangu mpaka nimeumia.
Mm. Maana amsema kwanza naombeni mkeka kwanza nilale kidogo.
Hatari.
Kwa sababu kiuno alikuwa hawezi kukaa.
Hawezi kukaa ibidi.
Hawezi kukaa.
By the way, Duga Maforoni kwa kina Abdalla Gunda kwa Wadigo. Wadigo anachanjia muku, akikupiga ngumi lazima ujinyee au ukae.
Kuchanjia muku ni nini?
Kuna kitu fulani, kuna
Anakuwa unakuwa na nguvu za kupitiliza.
Hiyo kitu inaitwa muku. Anachanjia kwenye mwili wake.
Yaani mtu anampiga kofi ng'ombe, ng'ombe anapinduka.
Yaani ile anakuwa na nguvu.
Mm.
Unaona mtu hana mwili lakini akikupelekea konde, kama sokwe.
Mm.
Kama hakuna damu, atakuwa amemfanya nini?
Hapo.
Hajamuingilia kweli huyo.
Hawezi hata kama hawezi ku huwezi.
Ala. Ala, ndio.
Baba mzazi wa huyo kijana ambaye anatuhumiwa kuiba nazi na kupigwa mpaka kuuawa aitwa Abdalla Juma.
Ehe.
Huyu hapa.
Baada ya kufika pale nilimkuta yeye Salimu Haruna akiwepo Ali Salimu yuko chini kalala.
Aha.
Muuliza kulikoni, alizungumza kwamba huyu bwana ni mwizi, nimemshika. Amemshika na nini? Nasema ameiba nazi. Ehe, kwa hiyo huyo mimi niko naye hapa. Lakini wakati huo huyo mwizi ni kwamba amelala chini, hawezi hata kunyanyuka, kwamba wao walipigana mpaka akamzidia akamuumiza kiasi cha kwamba hawezi kunyanyuka yule bwana, lakini anazungumza.
Mm.
Kaenda tena mpaka kule kufika, nikamkuta mwenyekiti pale wa kitongoji ambaye anaitwa Hamidu kafika, na yeye ambaye kaibiwa nazi yupo pale, na yule Ali yupo pale kalala. Baada ya hapo yule mwenyekiti wakamchukua yule nani hii, tuende kijijini kule tukazungumze. Wakamchukua na pikipiki. Baada ya kumchukua na pikipiki pale wakaenda, nikamwambia mjomba, hata ngulia mkazungumze, mimi nitakuja baadaye kidogo, naenda nyumbani.
Wala.
Sasa mimi pale nilipotoka pale mjomba kwenda kijijini kule, mimi narudi naenda zangu kupata chai, nakutana naye njiani, anasema anakutafuta wewe. Haya, kulikoni tena? Na mimi nakuja huko huko, anaambia kule hali imebadilika.
Ehe.
Hali imebadilika vipi? Asema yule Ali kule amefariki kule ofisini.
Do.
Kufika pale wakamchukua marehemu wakaenda naye, mimi nikabaki ofisini kuendelea na maelezo yao, wakaniojioji pale.
Umeona eh? Baba yake na kijana aliouawa sasa, kijana ambaye ameiba nazi.
Maskini.
Na wizi wa nazi, kuanua nguo, kuku, yani wizi mmoja maarufu sana pwani.
Wa pwani
Ndio ule tulikuwa tunazungumza, unaibwa sana na wazururaji. La mwakeza leo ucheki rake tupite huku pite huku, mwenyewe hayupo, unapanda una.
wazururaji. Maana nazi
Unachukua.
Sasa hii kwa watu wa Tanga kule, kwa wenzangu wa Tanga, hii watu wana adhabu nyingi sana za mwizi wa nazi. Moja wapo ndo kama hivyo, unampiga mwenyewe kimya kimya bila mtu mwingine kumshirikisha. Kwa sababu mko porini kule mpaka yule mtu anazidiwa afu ndo unamruhusu aende. Kwa hiyo anakufa mbele.
naijalisha hapo umeiba nazi ngapi, hata kama hata mbata.
Hata moja. Adhabu nyingine unamroga, unampiga albadiri. Kwa kuanzia yeye, kile chuma kilichofua nazi, kapu lilobeba, vyote vinapata kichaa, vinapata kichaa na hata yule alionunua nazi.
Vinarogwa. Sasa mimi nimenunua nahusika vipi?
Nenda kanunue sokoni.
Uliza siku nyingine.
Nenda kanunue sokoni.
Si unazi watu wanatembeza jamani.
Adhabu ya tatu, ukiwa uko kule juu ya mnazi, yeye anakata mnazi huku chini. Akwambia usishuke, anakata mnazi mpaka na
Hiyo mimi nasogea, nasogea, nasogea.
sasa kashika panga.
Kianguka nianguke kidogo.
Umeelewa? Kashika panga au shoka. Akwambia usishuke. Kaa huko huko juu. Yeye anakata mnazi. Ukishuka ina maana anakupiga panga lile shoka.
Mimi nabaki.
Omari Saleh bwana ni mwenyekiti.
Wakati tunaenda tunaenda wote chini na ule mnazi nduki.
Hicho mnazi upo mrefu wanguka nao. Mbala. Omari Saleh ni mwenyekiti wa hicho kijiji ambayo mkasa umetokea. Huu mkasa ulipelekwa nyumbani kwake. Tumezungumza naye kwa njia ya simu. Huyu hapa.
Watu wasichukue sheria mkononi. Hata kama kuna jambo la namna yoyote, lakini taratibu za kisheria zifanyike, watu wasichukue sheria mkononi. Mimi kama mimi limenihuzunisha, maanake jambo ambalo ndani yake inatokea mtu kupoteza maisha sio jambo la kawaida, hata kama kaiba.
Ndio.
Ni jambo la kuhuzunisha. Kwa hiyo basi tuseme kwamba wakati wake wa kuondoka duniani umefika, ilikuwa hakuna jinsi.
Da.
Sisi hatukufahamu nini kimefanyika huko, kama labda walifanyanaje hatukufahamu. Mlikuwa tu wamekuja wameletana pale, tunataka tuanze kuwasikiliza. Bahati mbaya yule mmoja akapoteza maisha. Wakati tunajiandaa kuwasikiliza ndio mmoja akapoteza maisha. Alikuwa amejipumzisha pale pale akajipoteza maisha. Aliwahi kuongea kidogo alafu akajipumzisha. Kumbe kule kulala ndio ikawa kabisa akapoteza maisha pale pale.
Haula la kwata. Basi mkasa.
Imenikumbusha hii story kule maeneo ya Keko kulikuwa kina Matumla. Kulikuwa kuna askari mmoja hivi wa hivi vikosi mambo usalama usalama hivi.
Sawa.
Sasa alikuwa na bebe moja. Sasa kuna jamaa mambo bajaji boda boda kana anamshughulikia yule
Yule bebe wa jamaa.
bebi wa huyo.
Yaani idea zote za kuchukua mademu umeziacha, unataka kuchukua demu wa askari. Ala la la la.
Kwa hiyo sasa watu hawakujua kilichotokea, kwamba siku yule boda boda ameingia ndani akiwa anafanya mambo yake, kaja.
Askari kaja.
Kwa hiyo hajui, yani wale majirani wanaona da, sisi tulimuona tu askari kaingia mle ndani, yule jamaa boda boda ametoka nduku. Kahama mtaa.
Ndio.
Tangia siku hiyo miaka nenda rudi.
Vitu vyake vyote kaacha pale.
Hamjui alipoenda na hajulikani mle ndani kafanywa nini.
Alifanywa nini?
Na yule mwanamke asemi yule jamaa kwa nini alitoka mbio na kwa nini amehama na mtu.
Alifanya nini?
Kafanywa nini watu hawajui.
Sijapata kuona.
Captain